Nikiwa na wewe nakuwa na furaha sana na vitu kama hivyo. Ya kweli kabisa.
Sawa.
Na hakuna mwanamke nampenda kama ninavyokupenda wewe.
Mm, kweli.
Nakwambia sasa.
Hivi mwanaume unataka nini labda? Nakuuliza unataka nini? Eh? Mimi na wewe sawa, hatujaoana, ni wapenzi, lakini kitu gani unachokitafuta kwa huyu dada? Babe. Hebu niangalie mwanamke mzuri kama mimi, eh? Unataka nini tena wewe?
Jesus!
Alafu na wewe.
Jesus.
Naomba kaa mbali na mpenzi wangu, umenielewa eh? Yaani kaa mbali na mpenzi wangu. Baby.
Tulia. Mimi ndo mwenye maamuzi kwa sababu mimi ndo nitakayeoa, sitoolewa. Sawa? Dada yangu. Shepu lako sijui nini kwangu mimi halina kazi yoyote. Hiyo shepu ndio itasaidia kupata chakula. Hiyo shepu yako ndio itanisaidia amani kwenye ndoa yangu. Uzuri wa mwanamke ni tabia. Tabia njema. Kama unahisi basi shepu, mwanaume anaoa shepu, anaoa shepu. Wanawake wangapi wameolewa hapo kwa kawaida, tuna wazuri wameacha huko wanazurura wanajiuza.
Kwa tokea mwanzo ukuona kama mimi na tabia mbaya. Leo ndo unaona mimi na tabia mbaya. Chris, nakuuliza leo ndo unaona mimi na tabia mbaya?
Kwani kitu gani cha maana ambacho mimi nimefanya kwenye maisha? Yaani nimekuahidi nini? Mimi sijakuahidi chochote. Huyu ndio mwanamke ambaye nimemwahidi kwamba tutatengeneza future. Unaanza kunini?
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea.
Sikia Mage. Naomba acha kutula muda wetu. Muda ni mali. Watu tupo kwenye starehe zetu unakula muda. Naomba wewe kaendelee. Kama unahisi shape lako ndo muhimu, nenda katafute watu wengine watakuoa, wataoa hilo shape. Mimi naangalia tabia.
Nashukuru Chris. Asante kwa kunipotezea muda wangu.
Asante na wewe.
Na wewe dada. Usione mimi nimeachika ukajiona wewe ndio mzuri sana. Kama nilivyoachika mimi, na wewe utakuja kuachika. Kumbuka hujaolewa bado. Nashukuru Chris.
Asante. Karibu tena. Eti shape. Shape inatengenezwa Mloganzila au Uswizi. Tabia unaitengeneza wapi?